Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, sasa tunaendelea pale tulipoishia. Tunaendelea kuangazia mapya makubwa na mazito kumhusu mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila. Muda huu kunalo jambo kubwa na zito sana ambalo limemtokea mkuu wa mkoa wa Dar. Tunaweza kusema ya kwamba ameingia kwenye 18. Mtazamaji wangu, hii ndio habari tulionayo. Ni jambo kubwa na zito sana kwamba mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila ameingia kwenye 18. Je, unafahamu ni kipi ambacho kipo ndani ya habari hii? Ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa habari hii tuweze kupata kuangazia habari hii mpya ambayo imeibuka kumhusu mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila, na hii ni ikiwa ni baada ya Albert Chalamila kujitokeza hadharani na kuzungumza ama kutoa tamko ya kwamba tarehe 23 na 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2024 kwamba wanajeshi watatakiwa kufanya usafi katika sehemu zote za jiji la Dar es Salaam. Mtazamaji wangu, hisia mseto ziliweza kuibuka miongoni mwa Watanzania ikiwa ni siku ya kwanza tu tangu Albert Chalamila aibuke na kuanza kukazia juu ya tamko lake hilo kuhusu wanajeshi kuibuka ama kujitokeza siku za tarehe 23 na 24 kutakiwa kufanya usafi ndani ya jiji la Dar. Wengi waliweza kumpinga na kusema ya kwamba kwanza amelidhalilisha jeshi la wananchi wa Tanzania, lakini pia kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake. Sasa huko mimi sipo, nataka nikulete huku ambako ndiko ninataka tuweze kuwa pamoja mpaka mwisho ili uweze kupata kufahamu ni kwa nini nasema ya kwamba mkuu wa mkoa wa Dar ameingia kwenye 18. Muda huu kunalo jambo kubwa na zito sana kumhusu mkuu wa mkoa wa Dar ambalo limeibuka. Lakini kwanza, kabla hatujakwenda mbali zaidi, napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha una subscribe sasa kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa mbalimbali, matukio mbalimbali na mambo mengi makubwa yanayoendelea kujiri hapa ndani lakini pia na nje ya taifa la Tanzania kwa muda muafaka. Ninaposema ya kwamba mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila ameingia kwenye 18, ninamaanisha yafuatayo. Ni siku moja imepita ambapo mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila alipoibuka na kukazia kauli aliyoitoa tarehe 14 ya mwezi kauli aliyoitoa tarehe 13, kumradhi mtazamaji, kauli aliyoitoa tarehe 13 jioni, mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila kufuatia alichokitangaza mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo siku hiyo tarehe 13 majira ya jioni mkuu wa mkoa wa Dar alisema ama alitamka kwamba tarehe ya 23 na 24 mwezi huu wa kwanza wanajeshi watatakiwa kuingia katika maeneo yote ya jiji la Dar na kufanya usafi siku hiyo, ambapo nafahamu ya kwamba siku ya tarehe 24 itakuwa ni siku ya maandamano ambayo yalitangazwa na mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa siku ya jana tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza, mkuu huyo wa mkoa Albert Chalamila alijitokeza tena hadharani na kukazia kauli yake aliyoitamka siku ya tarehe 13 majira ya jioni, ambapo amekazia kwa kusema Januari 23 na 24 watakaojibadilisha takataka watabebwa. Hayo yamekuwa ni maneno na kauli za mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila, ambapo inaonesha ya kwamba ni akizidi kukazia kazia kauli yake aliyoitoa tarehe 13 majira ya jioni. Na hii kauli ambayo ameizungumza ya kwamba watakaojibadilisha takataka watabebwa ni ameizungumza siku ya jana tarehe 15 ya mwezi huu Wa kwanza na mwaka huu wa 2024. Sasa baada ya Albert Chalamila kuzungumza maneno hayo ikiwa inaonyesha kukazia kauli yake, Godbless Lema, mjumbe wa kamati kuu ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, yeye ameonekana kumvaa vikali na kumlipua mkuu huyo wa Dar Albert Chalamila dhidi ya kauli yake aliyoitoa ya kwamba watakaojibadilisha takataka watabebwa. Hii ikiwa na maana halisi ya kwamba siku hiyo watu watakaojifanya kwamba wao ni vivuruge, mtu yeyote atakayejifanya kwamba yeye ni kivuruge basi atapata wakati mgumu sana. Na watakaoandamana tarehe 24 watapata wakati mgumu sana, kwa sababu ndicho alichokimaanisha hapa mkuu wa mkoa Albert Chalamila kwamba watakaojibadilisha takataka watabebwa. Sasa Godbless Lema anamwambia Albert Chalamila yafuatayo baada ya Chalamila kukazia kauli yake, tamko lake kwamba siku za tarehe 23 na 24 kutakuwepo ama wanajeshi watatakiwa kufanya usafi sehemu zote za jiji la Dar na watakaojibadilisha takataka watabebwa. Lema anasema kuna siku nyie ndio mtakuwa kama takataka. Endeleeni na kiburi na dharau. Siku inakuja na iko karibu sana. Hakuna mfalme alikuwa na kiburi kama Farao. Baada ya Lema kuandika ujumbe huo akionyesha kumlenga mkuu wa mkoa wa Dar ama kumvuruga, tulipata nafasi ya kupitia maoni ya wananchi wa Tanzania kwa haraka haraka hapa, tukapata maoni kadhaa wa kadha ambayo sasa nitahitaji nikupatie mawili matatu ili uone ni kwa jinsi gani Watanzania wenzako wameweza kuipokea ama kuupokea ujumbe huu wa Lema kwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kuna mmoja hapa yeye anasema Mithali 16 fungu la 18 inasema kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema Farao unawapa mfano mgumu, waambie Dr. JPM ili waelewe haraka. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema kuna kitu natamani kitokee kwenye nchi hii ila ni suala la muda tu. Lakini pia kunaye mwingine hapa yeye anasema ni takataka brother Godbless Lema, usipoteze muda wako kudeal na takataka. You have a lot to think and do strategically for the sustainability of your party Chadema. Achana na rubbish aka takataka. Hayo yamekuwa ni maoni ya Mtanzania mmoja hivi hapa kupitia katika ukurasa wa Godbless Lema baada ya Lema kuwa ametuma ujumbe huo kwa mkuu wa mkoa wa Dar. Mtazamaji wangu, haya ni baadhi ya maoni ambayo tumeyapata juu ya Lema kutuma ujumbe mzito kwa mkuu wa mkoa wa Dar baada ya mkuu wa mkoa wa Dar Albert Chalamila kujitokeza tena hadharani na kukazia kauli yake ama tamko lake alilolitoa siku ya tarehe 13 majira ya jioni kuhusu wanajeshi kutakiwa kufanya usafi siku za tarehe 23 na 24 ya mwezi huu wa kwanza na mwaka huu wa 2023, ambapo nafahamu ya kwamba pia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wametangaza maandamano rasmi ambapo ifikapo tarehe 24 yataanza. Kuhusiana na habari hii, hebu share.